There is a question that Mr. Okanga, he has made some claims here. There is no way, Mr. Speaker, this young individual
Wewe peleka chang'aa huko.
Abrogoi Same ende kwenda huko. Aya, Mr. Speaker, thank you very much. First of all, there is a na hizi vitu ziko mingi, Mr. Speaker. Ah, nashikanga na moja. Mr. Speaker, thank you very much. Number one, kila mtu hapa, most of us here are over 18 years of age. And we know very well that at this juncture, the Republic of Kenya is at quagmire. The good individual called Raila Amolo Odinga, this individual has got Kenya at heart. Raila Amolo Odinga. He has got Kenya at heart. He is telling you that there is an importance of dialogue, even in your houses, with your fathers, with your mothers, with your wives or her husbands. There comes a time when you must just talk, not you must just fight.
You talk with who?
We can't be fighting forever. We are not machines to fight all governments under this sun. We are not machines. You are the same people who wants that the government to assist people and to work for the people.
Sam, kidogo tu.
And
Swali ni gani?
Mr. Speaker, niko na swali kwa Sam.
Yes, sir.
Unasema ya kwamba it is the time twende dialogue. Ukiangalia Gen Z hawana kiongozi. Ruto ako na ofisi yake amejipanga na Gen Z venye walienda kwa barabara hawana kiongozi. Unataka Ruto afanye dialogue na nani? Ama huyo Raila baba yetu?
Gen Z ni nani?
Keep quiet. Huyo baba wetu wa taifa ambayo tunapenda venye ameenda huko, anaenda kufanya dialogue na nani? That is my simple question.
Is another question?
Question, yeah. Another question, Mr. Sam.
Yes, sir.
Gen Z wamesema mambo zenye wanasemekana wapeleke dialogue. Tayari Ruto amejua. Wameshamwelezea Ruto, if you do this and this, for example, aliwaambia hao watu wenye uliwachagua usiwarudishe. Tayari amewarudisha. Ruto amejua, Ruto anatakikana arudishe uchumi chini. Sasa tena ni dialogue gani yenye watu wanaenda?
So let me deal with those two questions. Let me deal with those questions. Omoshe, kama ni swali ngoja nijibu hizi nisisahau. Then I deal with that. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga is not asking for himself and Ruto to go and sit somewhere to dialogue on behalf of Kenyans. Raila Amolo Odinga and myself and Bunge la Mwananchi Jacaranda, we are calling for convention on behalf of all Kenyans. And what is my point? I don't entertain madmen, stupid. When you are talking, I don't talk, young man. It's okay. So what's my point? My point is that all the time, we sit down and talk.
Bwana kiwuoyo wuoyo wach Siaya.
For example,
Wuoyo Kenya. Siaya manade?
when this meeting where people and groups and individuals come from all ends of the world, and they come here at Jacaranda, we sit here and talk on behalf of all Kenyans. These are men who can sit down and talk on behalf of Kenyans. Even that dialogue is not a massive Bomas. Wakuje hapa Jacaranda. And we talk here, yes. We don't spend a lot of money going to Bomas. They come here, people talk as men. But you cannot tell us that kuna watu social media wamesema ya kwamba wao wamesema hawataongea. They want to fight. They want to fight who?
They want to fight who? If we give them opportunity to fight this republic, will they fight?
They have managed.
My friend,
Example, parliament.
I'm giving you history and I'm repeating. I'm repeating, and I don't want to deal with those people who cannot understand.
Mi naendanga.
Order bwana, order.
Order, okay.
Order.
I want to deal with those people who understand things. People started fighting even before independence. But at this moment, we only need a situation where our economy should be improved. We need the employment as youths. Those are now the points people should talk about. But if you are moving around that you want Ruto out, you are moving around, do you want to be president?
Weso.
Swali.
That is a rhetoric question.
Kuna songa songa.
Do you want to be president?
Kuna swali.
Sam.
Wewe unataka Ruto out. What is my point? My point is, we must talk as a democratic nation. Let me finish. We must talk as democratic nation where how we can be going forward.
There is more people who can stand president.
Sawa.
Is that clear,
So
Don't want Ruto bwana.
class?
tulia, tulia.
Clear, Sam.
Order, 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 order.
Unaku understand.
Order. Bwana, order.
But how?
Omosha alikuwa na swali. Bwana, tulia kwanza. Wewe umuulize swali.
Wacha maliza aende.
Order, order, order. Songa songa.
Wewe ndio nyumbani wewe, wacha maliza aende.
Wacha nimalize.
Wacha
Bwana, tulia.
Hata kesho utaongea. Unaongeanga hapa kila siku.
Bwana, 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 ile kitu imetuleta hapa, tunataka kuelimishana hapa hivi.
Wewe mzee kaa chini.
Hatutaki hapa comedy. Hatutaki hapa comedy. Tunataka tuelimishane hapa. Usiletee hapa comedy.
Si umeona nimeanza kuwa na mafans.
Samu, tulia. Songa songa, ulikuwa na swali? Yes, uliza swali.
Nasema hivi. Sam anaongea na tunaku understand, Sam. But swali ni moja. During Azimio time ya maandamano tulikuwa tunaenda, wakasema dialogue, wakuwe na dialogue. Akina Kalonzo walienda dialogue huko mpaka walikaa chini, bado taxi yetu ndio walikuwa nakunywa naye chai. Kweli ama si kweli? Gachagua alisema nini? Ati wana waste time yao. By that time hakuna mtu Azimio akakuja tena. Hawa vijana waliona sisi tunaumia, Sam, tunaumia kaka mwa vijana. Unasikia hapo? Hakuna kazi, kitu ya kwanza. Wamekwamilia huko. Unaona? Tumesukuma Ruto mpaka kwa kona. Unaona? Ruto mwenyewe baada hajatii vile tulikuwa tunataka. Alafu tena dialogue. Bwana, sisi dialogue hatutaki. Ruto akifanya vile tunataka, basi hakuna shida. Hata
Mnataka nini?
Atuwe.
saa hii kwanza Ruto lazima aende. Hiyo sisi, hiyo lazima aende.
Haya. Haya, Lady David deal with it.
Sawa, sawa.
Thank you, Mr. Speaker. And now that is the point. Mr. Speaker, ngoja nichangie,
Watu wengine watoa.
Bwana, songa songa, tulia.
wacha nichangie.
Samu, malizia.
Mr. Speaker, I have only 9 minutes, Mr.
Samu, no, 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 just one
Speaker.
9 minutes gani bana?
minute.
No, kibisiema, and kibisiema.
Ongea sana, ongea sana, unapiga kelele, ongea. Ongea tena.
Mr. Speaker, thank you very much.
Ongea tena. Sana unapiga kelele swali.
Bwana, order, order.
Unapiga kelele. Hapa Mr.
Samu, endelea.
Speaker, thank you very much. Mr. Songa Songa, you are very right. Dialogue where Bwenyenyes sit at.